Msitu wa hifadhi wa Gole una ukubwa wa hekari 4135 zilizohifadhiwa kisheria. Kilio cha wakazi wa kijiji hiki ni uvamizi uliofanywa na baadhi ya watu ikiwemo uingizwaji wa mifugo.
Mabwawa ya maji yote wanayaharibu, eh? Wanakatakata miti ovyo, yani wanaharibu msitu wetu.
Tunaomba Mheshimiwa Rais Magufuli uweze kutuona, wananchi wa kijiji cha Gole ni wananchi wako. Umetuambia tufanye kazi kama kauli mbiu yako hapa, kazi tu, na sisi tupo tayari kuifanya kazi, lakini mbona kunakuwa na changamoto kama hizi? Sisi tunahifadhi, wenzetu wanaharibu kwa manufaa yao, kwa nguvu zao na utajiri wao, wanakuja kutuharibia msitu ambao sisi tumeuhifadhi.
Sisi bado hatujaanza kuvuna. Hapo tukianza kuvuna kwa mwaka mmoja tunaingiza si chini ya shilingi milioni 230 ambaye inaingia kwenye kijiji hiki. Tungejenga zahanati sisi wenyewe kwa nguvu zetu, tungejenga shule nzuri, tungekuwa nyumba za walimu, watu tusingekuwepo na shida. Lakini leo unakuta tunakuwa wanyonge na haki ni ya kwetu, ardhi ni ya kwetu. Kwa nini
Wanaichoma mizinga moto? Serikali imetoa pesa, halafu wewe badala mwananchi aliyopewa ule mzinga umsaidie, leo unasababisha mwananchi akose chochote.
Kwa upande wake, mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Amani Mangesho, yeye ameelezea hatua iliyopo kwa sasa.
Hali kwamba wao wanadai waligawiwa na halmashauri ya kijiji cha Negelo. Kwa hiyo kimsingi kazi yangu mimi kama mwanasheria na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tulikaa kikao na tukaona kwamba ni vizuri tukakata rufaa Mahakama Kuu Tanga kitengo cha ardhi ili shauri hilo liweze kusikilizwa. Kwa hiyo kwa namna nyingine yoyote ile, mimi sasa hivi nimeelekeza nguvu zangu huko Mahakama Kuu ili kuona hilo shauri linaendaje.
Mkoa wa Tanga una jumla ya hekta 694,000 za misitu iliyohifadhiwa kisheria ikiwemo misitu ya serikali kuu, ya halmashauri pamoja na misitu ya vijiji. Betha Mwambela, Handeni, Tanga.